Lote mnyama. Kwanza hongera kwa ngoma kali, lakini pia hongera pia kwa kufanya vizuri. Unalichukuliaje hili jambo?
Shukrani sana. Nafurahi watu wamenipokea vizuri, mapokezi ni mazuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Big time. Kwanza baada ya kupokea kwamba nyinyi ni miongoni mwa partnership na Shiki, how do you feel?
Tunajiona kwamba kuna sehemu ambapo tunaelekea, hatujafika bado, lakini ni sehemu nzuri. Watu wategemee mambo makubwa zaidi ambao pengine hawajawahi kuyaona ama kutegemea kutoka kwa Killy na Konde Gang wote kiujumla.
So nice, so nice.
Yeah.
Pengine ni baraka baada ya kuwa sign, lakini pia kutoa ngoma na mkataba kama umekuja kwa, how do you feel? Ni baraka tosha.
Hiyo ni baraka tosha mzee kwa Konde Gang na kwa familia nzima na kwa Killy na kwa kila msanii wa Konde Gang.
Okay, big time. Watu wengi walikuwa wanasubiri kwamba pengine Killy atakuja na album moja kwa moja, lakini ukaja na single, au sio? Album lini kwanza?
Management watakuja kuweka sawa hilo, nafikiri very soon. Wao wataelezea album itatoka lini, pia watasema tarehe, watasema jina la album pia. Kwa hiyo mimi sijaruhusiwa bado kuzungumza chochote kuhusiana na album, lakini management kama management wenyewe watakuja wataweka sawa.
Okay, kwenye ngoma yako ya Roho tukisikiliza tumeona tofauti wa uimbaji kule ulipotoka na hapa ulipo. Reason ni nini kubwa mshua?
Hao ni mabadiliko tu, kwa sababu mimi nimetoka kwenye record label moja kuja kwenye record label nyingine. Kila record label ina utaratibu wake wa kazi, kila record label ina sound yake. Kwa hiyo lazima ufanye mabadiliko kutokana na sehemu uliyopo.
Okay, pengine tofauti ulipotoka na hapo ulipo ni tofauti kubwa ipi ambayo unaiona?
Namshukuru Mungu, najiona mbali na naona kabisa Killy wa sasa hivi sio Killy yule ambaye alikuwepo. So watu wategemee tu mazuri makubwa.
Kwa ina maana sehemu ambayo upo sasa hivi ni sahihi zaidi kuliko ulipotoka.
Hapana, sijasema hivyo. Zote ni sehemu sahihi, ndio maana huko pia nilitoka, nilikuwepo.